Kwa hamu, wewe hujaona kwamba wanataka iahirishwe ipelekwe mbele? Sijui nani mguu umemvimba, sijui nani. Pale pale 19 ubaya ubwela 19 pale pale.
Tayari imekwenda jambo la mama limeandika. Angalia.
Iahirishwe wapi?
Hebu angalieni kwanza mconfirm wote.
Iahirishwe wapi? Tunataka pale pale. Wao kwanza hawatakagi kuahirisha ahirisha. Leo vipi waseme iahirishwe? Sijui, nimeona wanajipostia wenyewe kwa mguu, lakini Leonel Ateba Guardiola anamtaka beki yoyote atakayezuia lazima abarakote kunyavu, lazima aingie nyavuni.
Umeliona eh?
Alafu sasa labda cha kuambia kitu kimoja, yani wachezaji wa Simba labda nikwambie, Kibu Dennis mkandaji yule ndio bingwa wa kuwakanda wale, na ukiangalia mechi tatu za nyuma kafanya vizuri sana, ili mradi asikose dabi, akatokea sabu hataki, kafanya vizuri sana mechi ya mwisho, na kila anapoingia kwa dabi mara nyingi anapiga gautosi, lakini wakikaa vibaya nje ya 18 kainyuka ile ya kunyooka. Lakini ukimwangalia Edwin Charles Balua yule wakati yuko New King Kinyasini Zanzibar tulikuwa tunamuita kichwa tochi. Naye mwenyewe anajua. Ukimuona wewe mche kichwa tochi ataitika, wewe umenijuaje? Ili jina nilikuwa naitwa kule zamani New King Kinyasini. Huyu akiona goli liko kule kapata faulo au imekaa vibaya imenyoka, lazima ukaiangalie kwenye kwapa. Naye ana uchungu wa kwenda ku huyo Edwin Charles Balua. Ateba tushamaliza. Latifa wewe bwana, kule tushamaliza. Lazima akunyuke. Kila mchezaji unaona joto la hamasa lipo kubwa sana sana. Umeona? Majuzi nimeongea na captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Nimemwambia vipi, akaniambia Mzaramo, waambie wenzako, mashabiki wenzako, tunakwenda kufanya mambo makubwa. Mnachotakiwa nyinyi mje kutusapoti kujaza uwanja. Tunataka kuhakikisha sasa hivi tunafanya ubaya ubwela kweli, sio masiara. Walipokuwa wanasikia ubaya ubwela, tunakwenda hapa. Kila mchezaji ana hali na morali ya kwenda kupambana. Sasa nitashangaa kuwaona wana Simba wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye TV. Nini maana ya mshabiki wa 12? Mshabiki wa 12 ana sapoti yake, kwanza kwenda kushangilia kwa nguvu uwanjani, lakini pili anakwenda kuichangia klabu yake. Sisi tuko nyumbani. Unapotoa ile hela yako ndio inayowafanya wao viongozi wetu sisi waweze kusema bwana, mtakaposhinda sambusa milioni 150, sambusa milioni 100. Sasa watoe kwenye mfuko, inawezekana kutoa. Kwa nini wasitoe pale pale wachezaji walipomwagika? Sasa wewe kama uendi uwanjani kuichangia klabu yako, hiyo hela wale watapataje? Waseme wenyewe, hii dunia watili wangu mlungu pakatali. Ogopa binadamu, Mungu ako mbali. Walichotufanya hao, kipindi cha kwanza ishamtia goli 3, naondoka kipindi cha pili ageuke pale Edwin Balua anapasha na wao washafunguka wanakuja mbele, akipigiwa mbele we. Wana Simba wajae uwanjani waje. Unajua tumepewa sisi, unajua unaiona hii jezi niloivaa Simba vs Al Ahly Africa Football League. Hizi jezi nilikuwa nazo kama tatu, kila ninavyonunua sasa hivi nadhani Sunderland atamaliza hizi. Nadhani ana hii sigawi. Mimi watu wakinikuta Mzaramo naomba jezi, anajua jezi mimi napata bure. Kwa hiyo akija na mashabiki wangu nawapa, kwa nini nisiwape? Nawapa. Hii imebakia sitoi. Hii ni kumbukumbu. Mashabiki bora. Si watu wanasemaga Waarabu wanajaza uwanja wanaosha mimoto. Wai tukapewa Simba ndo mashabiki bora, na tunzo tumepewa Simba. Wameona Florentino pale wakati Kibu Denga anapiga goli la kichwa, kainuka ile hivi anashangilia, kainua kwapa, lakini akaangalia ule uwekundu na weupe ulivyokuwa umetaradadi uwanja mzima, wakakompea na wale wengine wote, wakasema hapana bwana, hawa ndo wenyewe. Sasa siamini kama mashabiki wanaweza kuturudisha nyuma. Huu mpira unafuatiliwa kote. Watu wa mpira kote wanashangaga, wanapiga hesabu dabu ya kwanza wapi, dabi ya pili wapi. Lakini ya kwetu sasa hivi ndio inasisimka sana. Dabi inakuwa bora. Sasa lakini wanapokwenda, unajua kila siku Tukienda tunawagarauza chini, sie tunajaa kuliko wao, hata ikiwa mechi yao. Sasa hii ya kwetu wana Simba nitawashangaa. Nilisikia juzi kauli ya msemaji wetu, msemaji akiongea dawa na anatakiwa apingwi, kiongozi akiongea apingwi. Hata zile filamu za Kituruki unajua, hata akikosea hutakiwi kumpinga, ukimpinga unakosea. Lakini mimi naamini msemaji wetu ametereza kupitia sisi mashabiki wenyewe, hatujamuonyesha kitu. Aliwaalika mpaka wa ng'ambo ya pili waje uwanjani. Ile kwangu mimi sikuitaka.
Yaani mashabiki wa Yanga
Waje wakate tiketi na wenzetu waje. Ile kitu niliirudia mara tano tano. Kweli wana Simba tunaingiza mashabiki 60,000 leo tukategemea mpaka Ngogwe? Haiwezekani. Nawaambia mashabiki wa Simba, twende mashabiki 45,000 pale pale robo kwenye Kigoli na VIPB tuachie wao, na kwenye kujaza uwanja tuanze kule, lakini tusiongelee maneno. Wanaweza wenzetu wakakata tiketi wao kabla ya sisi, mwisho wa siku sisi tutakosa mechi. Waelewe kubwa na wasiwe na wasiwasi na matokeo ya uwanjani, tunaenda kumgarauza kwa sababu tunakitaka kile kitu tunachosema mlungu shibidu wa kunai kawia pasi wa pasi aende kunai. Tuna gepu hapa limetupungukia kwenye mechi zetu za pointi 2. Sasa ndio tunaenda kupiga mlungu shibidu wa kunai kawia pasi wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wajue yule ashuke chini sasa, sie wa chini tukae pale juu kama kawaida yetu.
kwa Mungu kwa sababu
Na lazima tuipate, lazima nikampige Vivinywila Mabwiti, sio wa kumwacha. Vivinywila Mabwiti lazima afe, lakini ili afe mashabiki waje uwanjani kuhakikisha yule anakufa. Ndo mashabiki wa 12. Viongozi wanaweza kuahidi bonus, lakini wanategemea mshabiki unaenda kuichangia klabu yenu, klabu yako. Mechi ya kwetu mashabiki 45,000 kweli tushindwe? African Football League tumeweka mashabiki 60,000 wakaongezeka ukihesabu na wanetu wanetu, kwa kuwa kiingilio bure hawana hesabu, watu walijaa sana mpaka kwenye ngazi ulitapika. Ina maana tuliweza kufika hata mashabiki 80,000. Sasa hebu tujitahidi tukapige 45. Tukipiga mashabiki 45 tunawaacha 15 wanakuwa wao. Goli la nyuma kwenye nyavu kipande kile tunawaachia wao. Muhimu la kwao kule, si wanakuwa kule wao. Kwa hiyo lile la kwao wale 15 waanzie kwenye nyuma ya nyavu kuja pale. Uwezo huo mashabiki wa Simba tunaweza. Ndio maana sisi tukiweka mechi haijawahi hata kutokea kiingilio bure wala kiingilio ile wala hakuna la ziada. Mwisho unapewa buku. Ushawahi kuona Simba kiingilio buku? Haujamsikia nani yule Nasma Hamisi kidogo. Kama una la ziada unapewa buku. Waliweka kiingilio hicho. Wallahi wa billahi waliweka. Siku ya kukabidhiwa kombe na uwanja wajajaa buku. Wale wa bure. Sasa wana Simba tusiingie huko. Tunatakiwa kuhakikisha mechi yetu tunaenda kufanya mambo makubwa. Wale wanaokuwa wanaangalia Afrika wanasema tuendelee Simba kuwa timu kubwa kiuwezo na kimashabiki. Kwa hiyo walichotupa basi kiwe kimefanya kazi, lakini
wanasema kwamba wao wanapenda kucheza mechi zenye mashabiki wengi pia. So nakumbuka ile na Al Ahly kule kwao, lakini pia timu ya USM Alger walishindwa kuja kule kwao wakiwa na mashabiki wengi wanawazomea.
tutawapokea vile wanavyokuja. Walituwini hapo nyuma, baadhi ya wachezaji walikuwa hawako kwenye usahihi. Ina maana unaweza kuona timu inacheza wachezaji wote, kumbe wachezaji 6 ndo wanacheza kwa moyo wao, wengine wote hawachezi kwa moyo wao. Washapewa oda, utahamia kwetu, tutakupa hela hii na hii na hii. Na wengine wameshindwa kuwachukua kwa sababu wale si wababaifu. Au wewe hujui kama wale wababaifu? Na sasa hivi unavyoona, mimi nikwambie wallahi, sasa hivi wachezaji wao wote wadugi nje ya 18 hawafanyi kitu. Wa magoroto ikifika mapumziko anaingia na ndano yake. Ndui ndui kapambane, miguu ishaoza. Nyinyi hamwambii, miguu ishateketea sasa hivi. Ukimwangalia Aziz Ki mdugi nje ya 18 akitani akitani, akipiga mnasi, akipiga mpira hujafika. Kama mdugi, kwani wewe hujui kwamba alipewa nyongeza wakati mkataba wake unafika?
Mkataba wake aliyompa hela alitaka nyingi, hela ikawa hawana ndogo. Wale wakasema haiwezekani, huyu atusidisie akili wa magoroto hatari.
Hivi mzalamu, hiyo mdugi hiyo waeleweshe, hiyo mdugi unamaanisha nini?
Akasema vipi? Mdugi sio mkali, hamna kitu, si kama kiwembe umekifanya fanya hivi kimedugika, meno hakuna, hakikati.
Ah, ila aha.
Umeelewa? Wale walipompa ule mkataba, basi wakampa nyongeza Mobeto.
Kwa hiyo hakati.
Wakazidi kumuua Tobailahi. Wakazidi kumuua. Sasa hivi wewe unaona timu yao? Unaangalia. Leo nimeona redio fulani wanasema tena mtu ambaye alokuwa sisi hatutaki anasema wo Chama hawezi chochote. Chama tulivyokuwa hata Simba msimu wa mwisho kasha kwa kizee, hawezi chochote, yuko slow. Lakini ukiangalia na wale wengine hamna kitu. Pacome sasa hivi yumo mtu wa ukweli, Pacome yule hakuna.
Alikuwa anawatisha sasa hivi atishi.
Labda nafasi yake kidogo kachukua Nzengeli kwa mbali, kama hamna anayomkaba mimi.
Kwa hiyo hapa
Lakini ukijenga ta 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 watu wa maana, yule ataitwa mara moja nje, njoo mpishe na huyu wabuya mara moja.
kwa bwana anayokutisha ni Max
Sina ninayotishwa naye, naenda kumfanya. Ndio maana nawaambia wana Simba, Mzalamu anaongea kama Mzalamu, sawa sawa. Tunakwenda kumfanya vibaya Utopolo.
Tarehe 19
Kwa hiyo wajue tarehe 19. Kwa hiyo wanachotakiwa waje. Siku zote sisi tulikaa hapa katikati, na nilikuwa najua tunapokosea. Unajua chiriku mpevu usimtege kwa makapi, atakimbia. Chiriku mpevu basi mwekee uwele, mwekee chenga, na kule kule anapotokea kitu najua. Ndio maana tunasema ubaya ubwela. Walipokuta wao kuokota kuni, sie kitambo tulishachuna kamba mbichi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho wao watafanya kikubwa, sie tusijue. Tunakwenda kufanya vibaya. Na nasikitika kuwaona mashabiki wa hapa Dar es Salaam hawaji, wakati Mbeya washafika jana usiku, Dodoma wanaingia kesho. Ndugu zangu kina Jabu wa Miss Engineer Zanzibar kesho wanaingia. Lakini sasa kinachoshangaza kikubwa, watu wanatoka nje ya nchi kuja kushangilia ushindi, wao hawaji. Kwa nini? Canada, Francis Big Boss anakaa mji mmoja New Brunswick Mountain Town, anakuja na familia yake kwenye dabi New Brunswick Mountain Town, anakaa pale Francis Big Boss. Bila kumsahau ndugu yangu Salimu Abdalla Mahana Darie Omani moja, anakuja na familia yake, wanakuja
Mzalamu, nilichogundua Mzalamu kwenye lugha uko vizuri, nilichogundua.
sio kwenye lugha hii, familia ya Simba miji yao wanapokaa huko.
Lazima uijue, ndio.
Naendaga, sinaenda kuwatembelea kwenye matawi yao Simba mpaka huko. Mshabiki nguli wa Al Ahly, mshabiki nguli wa Al Ahly anakuja kutizama hii dabi. Kuna mtu anaitwa Mohamed Alkan anakuja. Juzi nimeongea naye, yuko mji mmoja sasa hivi, yuko hapa Dubai, mji mmoja unaitwa Sharjah. Atatoka kule na kuja. Lakini Kahama ndugu yangu Hoseni, fundi umeme mashuhuri Kahama anakuja. Chirimuka mtu wa migodi, mzee wa kuchimba dhahabu anakuja. Sasa we Dar es Salaam huendi kuangalia hao habari wanakuja, kama wanajua kuna kufungwa watakuja. Tunakwenda kumfanya vibaya Vivinyura Magwiti. Vivinyura Magwiti hatotoka, na sio anatoka tu, hatoki vizuri, atatoka vibaya.
Mzalamu.
Tutampiga kama ngoma.
Kuna watu wanataka kufahamisha jambo lenu mechi yenu.
Hiyo kuainisha mbele. Kumbe na wewe unajua wewe. Alhamdulillah, wewe mtu wa maana, wewe unapenda sana. Wanatakiwa waweke hapa hapa. Watu tayari mioyo yao tarehe 19 wanakwenda uwanjani. Sasa hatutakiwi pale. Tunachokwenda kumfanya kujisemea Mzalamu Dikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea pale kwa Mkapa. Wana Simba tukutane pale.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.